Tunajiandaa sasa. William Ruto alikuwa anafanya rehearsal vile anaweza honga watu na aibe uchaguzi. Sisi tulikuwa tunafanya rehearsal vile tunaweza kula pesa ya Kasongo, tumnyime kura na tulinde kura. Sasa tumeheshimiana. Sasa tukiendelea uchaguzi inajulikana vile itakuwa. Lakini mimi niseme watu ya Kirinyaga, sisi hatuna shida na mtu yeyote. Nimeona hii watu ya ODM anaitwa Junet Mohamed akisema, oh, watu ya Ol Kalou wamepewa goodies, wamekataa, hawana heshima kwa rais. Hizo goodies ziletwe kwetu. Nyinyi watu ya ODM chukueni goodies. Watu ya mlima hatuna haja na goodies. Sisi kama jamii tunataka heshima, heshima ya jamii kwanza. Sisi hatutaki goodies, tunataka bei nzuri ya kahawa na majani chai. Tutajinunulia ile kitu ambayo sisi tunataka. Sisi hatuna haja na hizo vitu. Hizo vitu weka Sonko, peleka kwa watu ya ODM. Sisi kwanza utupatie heshima. Number 2, bei nzuri ya kahawa, majani chai, maziwa, mchele, avocado, makadamia, nyanya na ile vyakula tunalima hapa Kirinyaga. Sisi tukipata bei nzuri, hiyo mambo ingine yote tutajifanyia tukiwa na heshima. Hatuna haja na hizo vitu ya kupewa. Na nikimalizia, kwa sababu sitaki niseme mambo mingi, mimi niseme watu wengi sana walinipigia simu wakiwa na wasiwasi sana. Oh, Riggy G, kwa nini hujaenda Ol Kalou? Tukishindwa si tutaibika sana kama mbele. Tafadhali, kwa heshima ya jamii, enda pale uongee na watu watupigie kura, huyu mtu asituchekelee. Hii watu wetu wakipewa pesa wapigie mtu ya Ruto, si tutaaibika? Hata kama Ruto amepeleka 1 billion, si upange sisi matajiri ya mlima tuchange hiyo pesa tushindane na huyu. Mimi nikamwambia bwana, hakuna wasiwasi. Hii kura hakuna haja mimi kwenda huko because mimi naelewa hii watu ya mlima. I understand them. Na uchaguzi iko pale Ol Kalou, sio ya Mchina na Kamau, sio mashindano ya UDA na DCP, ni mashindano ya William Ruto na community ya Mlima Kenya. That is the contest. Na kwa sababu wapiga kura ni watu ya community, hao ndio watashinda. Kwa hivyo hakuna haja mimi kwenda huko kwa sababu mashindano ni ya William Ruto and the community. William Ruto hana kura pale, community ndio iko na kura. So there is no way the community can lose this election. So mimi namwambia kijana naitwa Methu, wewe sukuma. Ukipata nafasi unipigie simu. Methu alisukuma hakusukuma? Na maneno ikakuwa namna hiyo. 2027 will happen the same. For this mountain, it's about the dignity of our people. We want to reclaim our dignity as a community. William Ruto tulimchagua kwa mapenzi. Hakuna pesa alitupatia. Baadaye akatusaliti, akatudanganya, akatugeuka, akaanza kutuhangaisha. So for the mountain people, about 8 million votes, it will be a contest between William Ruto and the dignity of the community. So we don't need to do much. Na vile uliona sijaenda Ol Kalou, hakuna kazi mimi nitafanya, because ni mtu ya mlima ajitafutie heshima yake. Na kila mtu anajua kutafuta heshima yake na kura yake. Na itakuwa namna hiyo. Nimeona huyu anaitwa Felix Koskei akiongea pahali na Kikalenjin. Nimetumiwa hiyo video na rafiki wangu Mkalenjin. Nimemuuliza anasema nini,